Yes, kutoka hapa mkoani Shinyanga mtazamaji, safari bado inaendelea. Tunaendelea fika katika maeneo ya vijijini, mahali palipo katika makanisa ya TAG, na tumefunga safari kumfikia mchungaji Sebastian ambaye anapatikana maeneo ya Ibadakuli katika kanisa la TAG Boanerges. Ni mchungaji kijana ambaye ana changamoto ya usikivu, lakini pia anamtumikia Mungu katika maeneo haya. Unaweza ukajiuliza NYTV Ibadakuli tumekuja kufata nini? Ni ushuhuda ambao tumepata kutoka kwa mchungaji Beni Mwaigombe aliyekuwa rais wa chuo cha CBC pale Dodoma, baada ya kutupa ushuhuda wa mchungaji kijana ambaye anamtumikia Mungu maeneo ya Ibadakuli hapa mkoani Shinyanga, Mchungaji Sebastian, kanisa la TAG Boanerges. Ni mchungaji kijana ambaye anamtumikia Mungu katika mazingira magumu. Unaweza ukaona kilomita ambazo tumezitumia kuweza kufika hapa. Ni maeneo ambayo hata gari yamkini huwezi kupata usafiri wa kuweza kufika huku, lakini imetulazimu kupanda bodaboda tukiwa pamoja na mwenyeji wetu Mchungaji Beni ambaye aliweza kutupa ushuhuda, na sisi NYTV tukasema tufike kuja kushuhudia kazi ya Mungu ambayo inafanywa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Sebastian, pamoja na changamoto yake ya usikivu, lakini pia pamoja na changamoto ya kiuchumi wanaopitia. Ni watu ambao hata hali yao ya kiuchumi nyumbani ni ngumu. Ni watu ambao wangetegemea angalau kanisa liwasaidie, lakini vinginevyo kinyume chake kwamba kanisa nalo limekuwa tegemezi kwamba wao tena waweze kuwasaidia kuweza kupata chochote. Unaweza kuona mazingira ya kanisa ni kanisa ambalo limefika mahali kwenye lenta, lakini mpaka wamefika hapo haikuwa rahisi. Hawana msaada wowote wala hawana kuweza kusema ni mfadhili kutoka maeneo gani ambaye anaweza kuwafadhili. Wanajikusanya na uchanga walio nao kuweza kupata chochote kuweza kufika hapa, lakini mpaka kufika hapa unaweza kuona kanisa hilo nguvu kazi yao imeishia hapo. Wanatamani kupata mtu ambaye ataguswa na sadaka ili waweze kuendelea. Na unaweza ukaona kanisa halina milango, halina madirisha, lakini wanajitoa sadaka kuja kukesha hapa kumtafuta Mungu pasipo kujali mbu wanawauma, lakini pia wakati mwingine mvua ikinyesha wanashindwa pia kusali. Kwa hiyo nikusihi sana mtazamaji ambaye unatufuatilia, ukisikia ushuhuda wa mtumishi wa Mungu, wewe ambaye umekuwa ukiguswa na sadaka kupitia chaneli yako ya NYTV, basi guswa angalau ufanye chochote. Wanatamani kuona kanisa hili linamalizika, lakini wanatamani kushikwa mkono hata hali yao ya kiuchumi. Wameeleza kwamba hata kodi ya nyumba kwao ni ngumu, hata fedha ya kula kwao ni ngumu. Wangetegemea angalau kupata sadaka kutoka kwa washirika, lakini washirika wenyewe ni watu ambao kipato chao ni cha chini, wanategemea kilimo waweze kupata chochote kupata kwenye kilimo waweze kuleta kanisani. Kwa hiyo unaweza ukaona mazingira wanaoyapitia, lakini wamejitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ni watu ambao wangeweza kusema wakafanye kazi, wana elimu, lakini wamejitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Basi ninakusihi mtazamaji, wewe ambaye utaguswa na ushuhuda wa watumishi wa Mungu hawa, basi fanya kitu. Na nikwambie tu, unapanda si kwa ajili ya mchungaji Sebastian wala mke wake, unafanya kwa ajili ya kazi ya Bwana, na hakuna mtu ambaye amefanya kazi ya Bwana akaachwa kama alivyo. Basi ninakusihi mtazamaji, twende tumsikie mchungaji Sebastian pamoja na mke wake, tueleze kuhusiana na changamoto za huduma, lakini na mazingira wanaopitia hapa Ibadakuli katika mkoa wa Shinyanga. Hapa nipo na mchungaji kiongozi wa kanisa hili. Ana changamoto kidogo kwenye usikivu. Unaweza ukaona anapata shida kwenye maongezi yetu, kwa hiyo isikupe shida. Ana usikivu wa mbali, anasikia lakini anasikia kwa mbali. Kwa hiyo twende tumsikie kwa yale ambayo Bwana atatuwezesha kuweza wewe kuyasikia. Basi Mungu wa mbinguni akubariki. Bwana asifiwe mchungaji.
Yesu asifiwe, bali uzima.
Amen. Unaweza ukajitambulisha kwa ujumla jina lako?
Kwa majina naitwa Mchungaji Sebastian Mpondio, ni mwenyeji wa hapa Ibadakuli, mchungaji kiongozi wa kanisa la TG Ibadakuli.
Amen. Unazungumziaje huduma yako?
Huduma yangu namshukuru Mungu, toka hapa nimefika Tunamwona Mungu kiroho, washirika wanapata nguvu ya uamsho kweli. Pia na mazingira yetu tunamshukuru Mungu, tunaenda taratibu mpaka sasa.
Changamoto za huduma zipoje?
Changamoto kwenye huduma zipo ni nyingi. Tukianza na miundombinu yetu, hapo awali tulikuwa tunatumia kusali chini ya mti hapo. Pia tulikuwa tunajengwa hapa. Kama mnavyoona kulikuwa kuna msingi ambao ulijengwa 2010 na wakajaribu kujenga kanisa likawa limebomoka. Kwa hiyo tokea hapo hakuna mchungaji ambaye anaweza kujenga kanisa mpaka kufikia sisi tulivyoanza huduma hapa, tukawa tunatumia mti hapo, baadaye tukawa tumehamia hapo, tukazungushia hema makaratasi kwa kuomba ufadhili. Pia baadaye makaratasi yakaisha kabisa. Mchwa wakawa wamekula mbao ikabomoka. Tukawa tumeomba hapo manispaa Milunda hii unavyoona hapa, tukaomba mkurugenzi katika barua tusaidie. Kwa hiyo wakawa wametusikiliza, wakawa wametusaidia milunda pamoja na bati 10 ambazo zilikuwepo toka mwanzo. Kwa hiyo sasa tukawa tumesimika hema hapo nje na tukaanza sasa taratibu kuanza kujenga hema ile ya Mungu taratibu. Mko tunapambana sana. Ilifikia hatua kwamba hata na sisi wenyewe mahitaji yetu tunakosa. Pia tunashirikiana na washirika ambao tulionao hapa. Tunamshukuru Mungu tunao washirika ambao wanajali, wanatujali pia, kwa wakawa wanaongeza nguvu japo hawana kipato kusema kwamba wanaweza kusapoti huduma tuweze kujenga. Kwa hiyo sasa tukawa tunajaribu kutafuta pesa kwa mtu ambaye anaweza kutusaidia mwenye chochote. Kwa hiyo tukawa tunaanza kupandisha taratibu. Tumerejeza kulifanikisha kujenga kanisa hili kutoka mwaka jana. Sasa mvua ikawa inanyesha, tukawa tunazidi kumwomba Mungu kwa sababu yeye ndio tegemeo letu. Tukawa hivyo tunakusanya nguvu ya taratibu. Washirika wanaleta, wanauza msimu wa mavuno, anauza mpunga, anauza mahindi, analeta. Kwa hiyo tukaanza kupiga lenta mpaka kufikia hatua hapo juu. Tunamshukuru sana Mungu. Kwa hiyo sasa changamoto kubwa sana ambayo sisi tulionayo kwa hapa ni upatikanaji yani uzalishaji wa fedha, yani kwa sababu hata washirika wetu ndio hivyo sadaka 200, washirika wako katika hali ya chini sana. Kwa hiyo tunajikuta sisi wenyewe tunabeba huo mzigo, muda mwingine sisi wenyewe ndio tuwasaidie, hawana. Kwa hiyo sasa mpaka kufikia sasa hivi tunajaribu hivyo hivyo kuweza kupambana. Kiroho tunajaribu kuwatengeneza. Tunafanya mikesha hapa hapa mpaka asubuhi hivi hivi na hali unaoona hivi hivi. Lakini tunamshukuru Mungu. Tunazidi kuimarika zaidi.
Amen. Mnapokwenda kufanya ushuhudiaji nje, mnafanyaga ushuhudiaji nje au labda mikutano ya Injili watu wanaokoka?
Ndio, tunafanya ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba. Jumamosi pia tuna ibada za zoni kwa washirika. Tunawatembelea asubuhi. Kwa hiyo tunazunguka kuzunguka hii maeneo yetu. Pia na wale washirika ambao bado wanali ya chini zaidi.
Tunaamka tunaenda kuwatia moyo, wanaamka tena. Kwa hiyo tunatamani sana kufanya mikutano mikubwa hapa ya Injili. Tuna matukio mengi kuimarisha roho za watu kama ambavyo kauli mbiu yetu inasema uamsho. Huu ni mwaka wa uamsho.
Amen. Bwana Yesu asifiwe, mama mchungaji.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari za huduma?
Salama kabisa, tunamshukuru Mungu. Amen.
Tukufahamu kwanza unaitwa nani, alafu utatupa kidogo historia yenu ya huduma lakini pia ya maisha.
Amina. Mimi kwa majina naitwa Riziki Ngaiza, pia ni mama mchungaji Sebastian Mpondio katika kanisa letu hili zuri la TAG Boanerge wana wa Ngurumo hapa Ibadakuli. Tupo hapa tunamtumikia Mungu. Amen.
Tupate historia kidogo. Kwanza ulimjua lini Yesu, lakini pia mlipokuja kukutana na mchungaji Sebastian?
Amina. Mimi hapa nimeokoka toka 2010, lakini pia kuhusu swala la huduma nimeanza huduma muda mrefu, lakini hii huduma ya mama mchungaji nimeanza 2022 baada ya kuwa nimeolewa na mume wangu huyu mchungaji Sebastian Mpondio. Ndio.
Kwa mmeoana na mchungaji Sebastian mwaka 2022?
Ndio, 2022 mwezi wa 12. Ndio.
Maisha yapoje?
Kwa kweli maisha tunamshukuru Mungu kwamba tunaendelea kumtumikia Mungu, japokuwa maisha ya kiroho yapo vizuri, ila maisha haya mengine tena ya kimwili tunakutana na changamoto mbalimbali, lakini bado tunajitia moyo. Tunajua kwamba lazima tutafika tu katika jina la Yesu, japokuwa changamoto zipo za aina mbalimbali za kimaisha. Ndio. Ndio.
Toka mmeanza kumtumikia Mungu hapa mpaka sasa hivi, tunapozungumzia changamoto, uhalisia wa maisha upoje kwenu nyie wote? Na hapa washirika mlionao ni washirika wa ngapi?
Amina. Kwa kweli sisi tukizungumzia swala la changamoto kwa upande wa washirika, tukiangalia watu wazima wapo 12, lakini kama ni watoto na nini na kadhalika wapo karibia 20 na kitu na kuendelea pamoja na watoto. Changamoto ambazo tunazipitia sisi kama mama mchungaji pamoja na mchungaji, changamoto za kimaisha, changamoto za kiuchumi. Hasa changamoto kubwa ni changamoto ya kiuchumi, ambapo kweli kabisa nia yetu na madhumuni ni kumtumikia Mungu, lakini wakati mwingine uchumi unakuwa kikwazo katika maisha yetu. Na ambapo mchungaji yote yule akisha uyumba tu katika swala la uchumi, hata huduma haiwezi kaenda vizuri. Ndio maana unakuta wengine mpaka wanaamua kukimbia kwa sababu ya changamoto za kiuchumi. Maana sisi tumeshajitoa. Mume wangu kama unapomuona hapa amesoma lakini ameshindwa kufanya kazi, maana hawezi kufanya kazi pamoja na kazi ya Mungu. Amechagua tu kumtumikia Mungu pasipo kufanya kazi nyingine ya aina yoyote. Mimi pia nimesoma na ninafundisha watoto wadogo, watoto wa chekechea. Lakini hiyo shule ipo mjini ambapo ni mbali sana na hapa nyumbani. Na pia na kipato hicho ni kidogo, hakitoshi kwamba utakuwa unapata nauli ya kuwa unaenda kule kazini unafanya kazi afu unarudi huku, inakuwa ni changamoto pia na yenyewe kwa sababu kipato ni kidogo. Na tukiangalia tena uchumi pia wa huku wa mazingira haya ambayo tunamtumikia Mungu, uchumi wao pia upo chini, maana ni watu ambao wanategemea zaidi mifugo, wanategemea kilimo na kilimo kidogo kidogo. Sio kilimo labda cha wanalima mazao mengi sana. Kwa hiyo uchumi wao pia upo chini. Hatuwezi kusema kwamba labda tutategemea kwamba tutalishwa na kanisa. Maana kanisa halina uwezo wa kutubeba kwamba labda litatulipia kodi. Maana hapa tulipo tumepanga chumba kimoja, tupo hapo tumepanga karibu na hapa kanisani, nadhani tutapaona. Lakini hata kodi yenyewe wakati mwingine inakuwa ni changamoto kwa sisi kuipata hiyo kodi, na kwa sababu pia kanisa halina uwezo huo, vipato vyao ni vidogo. Huwezi ukasema labda utategemea hiyo sadaka tu. Kama utategemea hiyo sadaka haiwezekani kabisa kukimu mahitaji yetu sisi kama wachungaji, kama watumishi wa Mungu.
Sasa hapa toka mmekuja, ili jengo mmelikuta au mmelijenga nyewe?
Hili jengo hatujalikuta, ila tumekuta msingi. Ndio.
Kwa hiyo sasa gharama za kupandisha kutoka hapo kwenye msingi mpaka hapa mmezitoa, mmepata mfadhili au ni nani amewawezesha?
Hapa gharama za kupandisha hapa kutoka hapo kwenye msingi mpaka kuishia hapo katikati kwenye madirisha, kuna mchungaji ambaye tulimpata yupo Dar es Salaam. Huyo ndo alitufadhili kuanzia hapo kwenye madirisha mpaka kufunga lenta, ambapo hiyo lenta tumeifunga tu mwezi uliopita. Mwezi uliopita ndo tumefunga hiyo lenta, manake tulipambana sisi tulipambana tu sisi kama sisi tukawa tumepata hapo tumefunga hiyo lenta. Lakini pia hili ni jengo ambalo bado halijakamilika na tunatamani kwamba likamilike kwa sababu limepigwa mvua kama miaka miwili, limepigwa mvua kama mwaka jana limepigwa mvua, maana ilikuwa inaelekea kushuka. Ndio maana tukasema labda hapa tupate tulifunge lenta ili kusudi lisishuke tena. Hapa changamoto iliyobaki ni swala zima la kupaua, tupate mbao, manake bati tulishapata, tupate mbao na mahitaji mengine ili tupate kulipaua ili hii nyumba ya Mungu.
Kwa hiyo bati tayari mnazo.
Ndio.
Changamoto za kihuduma zipoje kwenye maeneo haya kama mkoa wa Shinyanga, namna ambavyo unaonekana ni mgumu kwenye masuala pia ya ni masuala, ni mkoa pia ambao unazungumzia sana kishirikina na nini, mmekutana na changamoto gani kwenye huduma?
Ndio, changamoto za namna hiyo kweli kabisa zipo, ambapo watu kumwamini Yesu kwa kweli bado wanakuwa ni wagumu sana katika anga letu hili la Shinyanga, especially hata hili anga la Ibadakuli, ambapo mimi wakati nakuja hapa Ibadakuli, hata mchungaji tu aliyetoka mahali hapa alikuwa haamini kama tutaweza, manake alikuwa anajua kwamba kazi iliyopo hapa ni kubwa sana. Akasema sasa haiwezekani, sijui kama mtaweza. Na vile vile hata wenyeji wa mahali hapa wakawa wanatuona wanasema hapo nyie hamwezi, hapo pameshashindikana, maana hili eneo nasikia lina miaka 15. Hili kanisa ni miaka 15 lipo hapa, lakini limeshashindikana kuendelea. Lakini sisi pia tunamshukuru Mungu pamoja na hizo changamoto za kishirikina na nini ambazo tunakutana nazo. Unakuta mwingine ni mshirika kaokoka, lakini kumbe pia anajishirikisha na mambo ya kishirikina hivyo na kadhalika. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba anaendelea kutuonekania katika viwango vilivyo vya juu zaidi. Ndio.
Kwa hiyo ukipewa nafasi sasa hivi ya kusema yale mahitaji mlionayo kwa sasa hivi ni mahitaji gani haswa?
Hapa mahitaji kwa habari ya huduma kwanza, mahitaji tulionayo kwa habari ya huduma ni kwa ajili ya hili jengo. Maanake tunatamani sana hili jengo likamilike. Maana hapa kuna upepo, kuna nini, wakati mwingine mkiwa hata mpo kwenye ibada ukapita upepo, mnakuta roho zenu zinahama ibada, unaanza kuhisi labda hata hilo bati likishuka itakuwaje. Kwa hiyo kwa upande wa mahitaji kihuduma, tunatamani sana hili jengo pia likamilike, manake tulipaue pamoja na kulikamilisha milango na mambo mengine na kadhalika. Ndio, lakini pia kwenye swala zima la uchumi ama la maisha yetu sisi ya kawaida nje na huduma, tunatamani angalau tungepata hata nyumba, maana tunapanga. Wakati mwingine unakosa kodi, inabidi kwenda kujieleza pale kwa mwenye nyumba, ni vitu ambavyo vinaharibu ushuhuda. Ndio, kwa hiyo hapo tunatamani angalau tungepata tupate nyumba, ndio, na uchumi na mambo mengine na kadhalika.
Macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Imba Yesu, Tazama ni wewe tu. Haleluya. Ita Yesu, Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Kwa watu wako ni wewe tu. Haleluya. Wakikuita unaitika Yesu.
Naam, bado tuko katika mkoa wa Shinyanga na baada ya kutoka kata ya Ibadakuli tuko katika niko katika kata ya Kitangili na nipo katika kanisa la TAG Galilaya. Kanisa hili linachungwa na mchungaji Jeremia, na moja pia kati ya wachungaji ambao pia wanamtumikia Mungu katika mazingira magumu katika mkoa wa Shinyanga. Kama ambavyo tulikuambia, tumeamua kujikita kupita katika makanisa yale ambayo yako interior kuweza kuona kazi ambazo zinafanywa na watumishi wa Mungu ambao wamejitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tutazungumza na mchungaji kwa ufupi, atuambie kuhusiana na kazi ya Mungu mahali hapa, changamoto anazozipitia, lakini yale ambayo Mungu amekuwa akiyafanya kupitia huduma yake. Baba, shikamoo.
Marhaba mama.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, habari za huduma? Ndiyo.
Tunaomba tukufahamu vizuri.
Asante, ninaitwa Mchungaji Jeremia Chokala. Niko hapa kanisa la TAG Galilaya Christian Center. Tumeanza huduma hii mnamo mwaka wa 2016. Mwanzoni tulikuwa huku chini wanaita Kitangili A. Baada kwa sababu kile kiwanja kilikuwa cha mtu, basi baadaye akawa ametuomba tumpishe kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wake. Ikabidi tupishe. Lakini baadaye tukaamua kwamba kwa sababu tuna mahali pa kuishi na tuna nafasi pia ya kuabudia, basi tukaamua kutengeneza hema ya kukutania mahali hapa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba tunaendelea vizuri.
Toka 2016 ndo mko hapa au toka mkiwa kule? Hapa mmehamia mwaka gani?
Hapa tulihamia baada kama miaka miwili hivi. Nadhani 2016 17, kuanzia 18 na 19 mpaka sasa hivi tuko mahali hapa. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba tunaendelea vizuri.
Kwa ujumla kazi ya Mungu ipoje mahali hapa?
Changamoto ipo sana tu. Kwanza ni ile hali ya udini. Udini ndio umetawala sana. Kama hujaitwa unaweza ukakimbia. Unaweza ukakimbia. Na mimi tafsiri yangu nimeiona Shinyanga imekaa kiumisheni. Imekaa kiumisheni maana yake ni kwamba kama hujaitwa kweli kweli lazima utatafuta mazingira mengine. Lakini namshukuru Mungu kwamba aliniita. Mpaka sasa naendelea kufanya huduma katika mazingira yoyote. Hata haya tulionayo bado Bwana ni Ebeneza.
Changamoto kubwa sana ambayo umekutana nayo ya kihuduma ni ipi haswa?
Changamoto kubwa hasa ni eneo la kuabudia, kiwanja. Kiwanja ndo changamoto sana, kwa sababu maeneo haya yote yalipimwa hayana space, wanaita open space. Kwa maana kwamba ni viwanja vya makazi tu ya watu. Yalikuwepo maeneo machache sana ambayo ya tayari yalishachukuliwa, na sisi kwa kipindi hicho nadhani ilionekana kama tumechelewa kwa sababu hakuna mahali. Vinginevyo kama unahitaji kiwanja umpate mtu binafsi akuuzie. Tulijaribu kufanya hilo zoezi, lakini viwanja vikawa bei juu sana kwa maeneo ya hapa. Lakini tukaona kwamba baadaye Mungu akitusaidia tunatarajia kupata kiwanja maeneo ya nje kidogo ya mji, angalau tuweze kuendeleza kazi ya Mungu. Changamoto ni kiwanja. Ya
Ni nini maono yenu haswa kama kanisa la TAG Galilaya?
maono hasa ni Kuwaleta watu kwa Yesu. Hilo ndilo la kwanza. Kuwaleta watu kwa Yesu, wamjue sawa sawa Mungu wa kweli. Wamwabudu, kwa sababu Biblia inasema Mungu ni roho. Sasa tunahitaji watu wamwabudu katika roho na katika kweli. Mengine kama tukipata eneo la kuabudia, tutakuwa na mpango wa kujenga jengo la kuabudia. Na sasa hivi tumejifunza kwa wenzetu ambao pale pale wanakuwa na madarasa ya wanafunzi kuanzia shule ya awali. Basi tukipata eneo la kutosha tutafanya vitu kama hivyo. Tutafungua hata shule mahali pale na kupanua huduma ya Mungu zaidi.
Kwa ile eneo ni eneo lako ambalo ulinunua kwa ajili ya familia.
Hili ni eneo la familia. Ni eneo la familia, lakini tulikubaliana kwamba kwa nini tukakodi mahali pengine tena wakati mahali hapa tunapo pa kuanzia, wakati tunaendelea kumuomba Mungu kwa ajili ya eneo la kuabudia. Hapa ni mahali pa familia tu.